Afichaye dhambi zake, Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha, aziungamaye atapata rehema. Bali yeye aziungamaye na kuziacha, aziungamaye atapata rehema.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, rehema hupatikana kwa njia ya kanisa ambalo kwa nguvu ya uweza wa kufunga na kufungua lililopewa na Kristo Yesu huingia kati kwa manufaa ya Mkristo na hufungua hazina mastahili ya Kristo na watakatifu ili kupata kwa Baba wa huruma msamaha wa adhabu za muda zinazotokana na dhambi zao. Hivi Mama Kanisa hataki tu kutoa msaada kwa watoto wake hawa, bali pia kuwachochea kwa kazi za uchaji, toba na mapendo. Katekisimu ya Kanisa Katoliki mintarafu Rehema Kamili inatuelewesha kwamba rehema ni msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu ambao kosa lake lilikwisha futwa, msamaha ambao Mkristo mwamini aliyejiweka vizuri hupata kutoka katika hazina malipizi ya Kristo na ya watakatifu. Rehema inaweza kuwa ya muda au kamili. Rehema ya muda huondoa sehemu ya adhabu ya adhabu za dhambi, na rehema kamili huondoa adhabu zote. Mkristo huweza kupata rehema kamili kwa ajili yake yeye mwenyewe au kwa ajili ya marehemu kama atatimiza yafuatayo: Mosi, awe na nia thabiti ya kupata rehema katika kipindi kilichopangwa. Pili, apokee sakramenti ya upatanisho. Tatu, apokee Ekaristi Takatifu siku hiyo ya kutolewa rehema kamili. Nne, asali kwa ajili ya nia za Baba Mtakatifu. Mwishoni, atembelee kanisa au kituo maalumu kilichotengwa kwa ajili ya kupatiwa rehema kamili. Kardinali Mauro Piacenza, mhudumu mkuu wa toba ya kitume, kwa kushirikiana na Monsinyo Christophe Nyikieri, hakimu wa idara ya toba ya kitume, wametoa tamko kuhusu rehema kamili inayotolewa na Mama Kanisa katika kipindi hiki cha mapambano dhidi ya virusi vya Corona ambavyo vinaendelea kupelekea vifo vya makundi makubwa makubwa ya watu sehemu mbalimbali za dunia. Kardinali Mauro Piacenza anawahimiza waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kudumu katika imani, matumaini na sala katika kipindi hiki kigumu cha mateso, mahangaiko pamoja na majanga asilia. Kanisa ambaye ni mama na mwalimu anawahimiza watoto wake kugundua fumbo la mateso katika maisha ya mwanadamu kama sehemu ya kazi ya ukombozi wa mwanadamu. Ni katika mateso mwanadamu anagundua utu, heshima na utume wake. Katika kipindi hiki kigumu, Baba Mtakatifu Francisco ameonyesha ukaribu wake kwa njia ya sala na sadaka kwa wale wote walioathirika na virusi vya Corona. Anawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kusali, kufunga na kuwasaidia waathirika wa ugonjwa huu. Wagonjwa watumie fursa hii kuona mpango wa ukombozi ulioletwa na Kristo Yesu kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Huu ni mwaliko kwa waamini kutubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu. Idara ya toba ya kitume inatoa rehema kamili kwa watu walioshambuliwa na virusi vya Corona. Rehema hii inatolewa kwa waamini ambao wamewekewa karantini wakiwa hospitalini au majumbani mwao. Ikiwa kama kutoka katika undani wa mioyo yao wataweza kutubu na hatimaye kujiunga na vyombo vya mawasiliano ya jamii kwa ajili ya kuadhimisha ibada ya misa takatifu kwa kusali rozari takatifu, kufanya njia ya msalaba au kuhudhuria ibada nyingine zinazotolewa na Mama Kanisa. Wajitahidi walau kusali kanuni ya imani, Baba Yetu na Salamu Maria, kwa kutolea mahangaiko yao kwa Mwenyezi Mungu katika imani na upendo kwa jirani zao kama njia ya kutimiza malipizi ya dhambi zao, pamoja na kusali kwa nia za Baba Mtakatifu pale inapowezekana. Rehema hii inatolewa pia kwa wafanyakazi katika sekta ya afya na wanafamilia wote wanaowahudumia wagonjwa kwa kufuata mfano wa Msamaria Mwema. Rehema hii inatolewa kwa waamini watakaoweza pia kuabudu Ekaristi Takatifu, watakaoweza kusoma walao neno la Mungu kwa muda wa nusu saa au kusali rozari takatifu, kufanya njia ya msalaba au kusali rozari ya huruma ya Mungu ili kuomba huruma na upendo wake usiokuwa na mipaka ili kuwaondolea watoto wake balaa la ugonjwa huu wa virusi vya Corona. Mama Kanisa anaendelea kusali kwa ajili ya waamini ambao hawataweza kupata fursa ya kupokea mpako wa wagonjwa kwa kuwaweka chini ya huruma ya Mungu, nguvu na umoja wa watakatifu, ili hatimaye waweze kupokea fumbo la kifo kwa amani na utulivu wa ndani. Kanisa linakimbilia ulinzi wa Bikira Maria, mama wa Mungu na wa Kanisa, afya ya wagonjwa, likiomba tunza yake ya kimama ili kuwaombea watoto wake wote ili waweze kupona dhidi ya ugonjwa huu.
Mungu ni mwaminifu tukiyatubu makosa yetu, tena atatusamehe tukitubu toka moyoni. Afichaye dhambi zake, Afichaye dhambi zake atafanikiwa. Afichaye dhambi zake, Afichaye dhambi zake atafanikiwa. Bali yeye aziungamaye na kuziacha, aziungamaye atapata rehema. Bali yeye aziungamaye na kuziacha, aziungamaye atapata rehema. Anatukaribisha wote kwenye meza ya upatanisho. Tena anatuagiza tusibaki katika dhambi. Afichaye dhambi zake, Afichaye dhambi zake atafanikiwa. Afichaye dhambi zake, Afichaye dhambi zake atafanikiwa. Bali yeye aziungamaye na kuziacha, aziungamaye atapata rehema. Bali yeye aziungamaye na kuziacha, aziungamaye atapata rehema. Tukiziungama dhambi zetu, Mungu wetu atatupokea. Tena atatupokea kama yule mwana mpotevu. Afichaye dhambi zake, Afichaye dhambi zake atafanikiwa. Afichaye dhambi zake, Afichaye dhambi zake atafanikiwa. Bali yeye aziungamaye na kuziacha, aziungamaye atapata rehema. Bali yeye aziungamaye na kuziacha, aziungamaye atapata rehema. Tukamkimbilia yeye, atatuondolea makosa yote. Pia atatutakasa, wala hatayakumbuka tena. Afichaye dhambi zake, Afichaye dhambi zake atafanikiwa. Afichaye dhambi zake, Afichaye dhambi zake atafanikiwa. Bali yeye aziungamaye na kuziacha, aziungamaye atapata rehema. Bali yeye aziungamaye na kuziacha, aziungamaye